Kusema asatiru alawwalin, ay idha tuliyat alayhi ayatu alquran natiqatun bihusuli alba'th wal jazaa, anaposomewa aya za Qur'ani ambayo zile aya za Qur'ani zinazungumzia kuhusu kufufuliwa na malipo. Qala anha, husema hadhihi hikayat wa khurafat au awali, hizi ni hikaya na simulizi za watu wa zamani, suturuha wa zukhrufuha fi kutubihim, wameziandika stori zao kwenye vitabu vyao. Basi sio kweli kusema hivyo. Kalla, hapana. Inna kitaba alfujari, hakika kitabu cha watu waovu, la fi sijjin, kipo katika Sijjin. Wama adraka, jambo gani la kujulisha ewe Mtume Muhammad, ma sijjin, ipi hiyo Sijjin? Kitabu marqum, ni kitabu hicho kilichoandikwa maovu, kilichoandikwa maovu ya watu waovu. Wailu yaumaidhin, adhabu kali siku hiyo. Wailu yaumaidhin, adhabu kali siku hiyo, lilmukadhibin, itawapata wale wenye kukadhibisha. Wapi hao? Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, wale ambao wanaikadhibisha siku ya malipo. Alladhina yukadhibuna biyaumiddin, wale ambao wanaikadhibisha siku ya malipo. Wama yukadhibu bihi, wala haikadhibishi siku hiyo ya malipo, illa kullu mu'tadin, isipokuwa kila mwenye kupetuka mipaka, athim, ana madhambi, mwenye madhambi mingi. Idha tutla alayhi ayatuna, pindi anaposomewa juu lake aya zetu Qur'ani, qala, akusema asatiru alawwalin, manake hadha au hadhihi asatiru alawwalin, hizi ni ngano za kale za watu zamani, ni stori ngano za watu zamani, sema hivyo. Kalla, hapana, barrana, bali imefunika, ala qulubihim, juu ya nyoyo zao, ma kanu yaksibun, yale ambayo walikuwa, yale madhambi yale yamekwenda yamefunika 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 kwenye nyoyo zao, mpaka nyoyo zimekuwa zinanta, nyoyo zimekuwa nyeusi, hazisikii lolote. Kalla, akome, liyartaida hadha alfajir an dhalika alqauli albatil, akome huyo mwovu na maneno haya batili anayoyasema kwamba Qur'ani ni stori za watu wa kale. Falaisa alquran asatiru alawwalin, Qur'ani sio stori za watu wa kale, bal ghatta ala qulubihim ma kasabu min adh-dhunubi, bali imefunika katika nyoyo zao yale ambayo wanaoyachuma, nyoyo zao zina vifuniko ya kheri yote, mazuri hawasikii. Fautamasa basairahum, sawa, macho yao yakafutwa. Fasaru la yarifuna rushda min alghayy, kwa sababu yamefutwa macho yao, hawatambui uongofu uko wapi na upotevu uko wapi. Arana, nasema rana ni madhambi yale, na madhambi linakuwa dogo, linakuwa mpaka linakuwa jeusi. Ikiwa jeusi ile, basi pale moyo tena haubadiliki tena. Kwa hiyo hawa watu hawa barrana, bali imefinika au yamefinika ala qulubihim, juu ya nyoyo zao, makanu yaksibun, yale ambayo walikuwa wakiyavuna, yale ambao walikuwa wakiyachuma, yale madhambi walikuwa wakiyachuma yamefinika katika nyoyo zao, nyoyo zishakuwa nyeusi. Ukifikia daraja hiyo tena ni mtihani kabisa. Kalla, hapana, wakome, barrana, bali imefinika au yamefinika, barrana, bali yamefinika ala qulubihim, juu ya nyoyo zao, ma kanu yaksibun, yale ambao walikuwa wakiyachuma. Kalla, hapana, innahum, hakika wao, an rabbihim, kuhusu mola wao, yaumaidhin, siku hiyo, la mahjubun, wenye kuzuiliwa. Siku ya Kiyama hao hawatamuona mola wao. Kwa ushahidi wa aya hii kwamba kuna watu watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Kalla, hapana, innahum, hakika wao, an rabbihim, kuhusu mola wao, yaumaidhin, siku hiyo, la mahjubun, ni wenye kuzuiliwa. Fahum fi lakhirati mahjubuna an ruyati lmaula jalla waala, wao siku hiyo watazuiliwa na kumuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fala yarawnahu, hawezi kumuona. Na katika aya hii yasema Imam Shafii.